Refa mambo.
Wewe piga solo kwa huyo. Mwambie refa akuangalie. Refa jibu la bai mtu kaangusha kama nani? Kama sio refa jamani. Mtu kaangusha pale kama mmoja na refa jibu.
Yaani mwisho kama ndio tunaweka mtu. Refa amezingua tunapiga mpira wenyewe. Kama kawaida. Nzuri hiyo. Hiyo nzuri. Sasa refa bora ukimbie uwanjani.
Refa ameogopa. Refa ameogopa vurugu.
Nani refa? Una uwezo urefa? Una uwezo urefa? Una uwezo urefa? Ingia basi hapa.
Ingia ndani, ingia.
Nenda pale. Kwembe. Kwembe. Ana uwezo urefa huyu bwana. Mpeni urefa. Twende pale, twende pale. Kwembe. Ana uwezo urefa huyu, mpeni hapo ingie.
Refa wapi?
Huyo mzuri.
Watu wanakujua msije mkaja matatizo si akawa wapi.
Hiyo ni video ambayo ameiposti Babu Tale, Hamisi Taletale, mheshimiwa mbunge huyu ameposti hiyo video, lakini pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akiwa kama refari katika mchezo ambao ulishindwa kuendelea huku ambako alikuwepo kata ya Tomondo mkoani Morogoro, na ameambatanisha maneno mengi sana. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuletea ambacho amekisema, lakini pia kile ambacho kinaonekana na utofauti kwamba mheshimiwa mbunge anawezaje kuwa refari wa mchezo fulani. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu sisi kama timu ya Mpenja TV na kujifunza mengi sana kutoka Mpenja TV. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba sisi bwana tunadhaminiwa na Achimwene. Hawa bwana ni wasafirishaji wa abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, wanasafirisha abiria kwa gharama nafuu, lakini pia wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu kutoka Dar Mbeya mpaka Mbeya Dar. Ofisi zao ziko Mbezi Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Lakini pia nikupe wewe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na City Movie. Hawa ni wauzaji wa movie za aina zote. Huduma zao zinapatikana kwa njia online. Sehemu yote ambayo wewe ulipo wanakuuzia movie zao, na ofisi zao zinapatikana Tabata Wananchi mtaa wa Magengeni, lakini pia Tabata Kimanga mtaa wa Mandela Juu. Baada ya kuposti hiyo hapo video, mheshimiwa Babu Tale aliambatanisha maneno yanayosemeka kama hivi ambavyo mimi nakusomea. Michezo ni sehemu ya mawasiliano baina yangu na wananchi wenzangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Katika kuyajenga mawasiliano haya, changamoto ni kawaida. Kata ya Tomondo ilikuwa kwenye mtanange mzito, lakini mchezo ulishindwa kuendelea kwa changamoto ya maamuzi. Ndipo mwamuzi wao muda wote nilipochukua jukumu la kupuliza filimbi na kuhitimisha mchezo kwa amani na utulivu. Na waahidi nitaendelea kushika filimbi ya uamuzi kwenye elimu, maji, barabara, umeme na masuala mengine ili kufikia malengo ya pamoja kwa ajili ya Morogoro Kusini Mashariki. Kazi iendelee. Hashtag Mwana FA, hashtag Gerson Msigwa, The Black Godfather amewataga hapo. Haya ni maneno ambayo ameandika Hamisi Taletale, mheshimiwa mbunge huyu, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeshawahi kushuhudia wapi? Ushawahi kuona wapi kwa mara yako nyingine hii ikawa ni kustaajabisha kwako kwamba mheshimiwa mbunge amekuwa refari katika mchezo fulani? Mimi kwa upande wangu sijawahi kushuhudia hili. Naliona kwa mara ya kwanza kwa mheshimiwa Hamisi Taletale kwa kuwa refari katika mchezo ambako ulikuwepo huko kata ya Tomondo mkoani Morogoro, kule jimbo lake huko, akiwa yeye ameshika nafasi kama ya refari. Mchezo ulishindwa kuendelea kutokana na maamuzi ambaye alikuwepo, yeye akachukua filimbi akamaliza mchezo kwa amani, lakini pia changamoto anasema ni kawaida katika masuala haya. Lakini kuna comment za watu hapa baada ya kuona hichi ambacho kimeendelea kupitia posti ya mheshimiwa Hamisi Taletale. Mzee Yobu alicomment kwa kusema tumepigwa hapa kwa refa.
Idi Santo anasema chama letu la Wasafi ndo mmetunyima kushiriki na mnatuogopa Waluguru, ameandika hivyo. Lakini pia mwingine amesema refa kavaa suti, kampeni zimeanza mapema sana. Mwingine amesema kwenye 1 na 2 kuendelea mlipoishia 2025. Refa unazingua, unachezeshaje umevaa suti bwana? Halafu refa una mambo mengi, tushike lipi? Ameandika hivyo. Mwingine amesema watu refa apigwe apigwe. Kwamba watu wanasema refa apigwe apigwe. Huyu mwingine amesema sisi hatujali wewe ni nani, ukichezesha ovyo tunakupiga, baadaye tunakuomba msamaha, ameandika hivyo. Mwingine amesema refa amevaa bawama. Mwingine amesema wakazi anakusalimia. Comment ni nyingi, lakini hizo ni chache katika zile nyingi ambazo watu wame comment. Wewe una maoni gani kutokana na kumuona Mheshimiwa Mr. Taletale akiwa kama refari wa mchezo huko Tomondo mkoani Morogoro baada ya mechi kushindwa kuendelea, yeye akachukua filimbi na kuendelea kupuliza pale kuhakikisha kwamba mechi inaisha kwa usalama na kila kitu kinakuwa sawa? Andika kwenye comment hapo chini uniambie mawazo yako ni yapi, lakini pia unashauri nini kutokana na hichi ambacho umekiona kwa viongozi wengine. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani kupata taarifa zaidi ambazo zinaendelea huko za kiburudani. Asante. Sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei. Hawa bwana ni wauzaji wa jezi za Singida, Simba pamoja na Yanga, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni, lakini pia t-shirt, pens pia wanauza. Asante, karibu sana.
Refa mambo.
Refa jibu la bai mtu kaangusha kama una nani? Kama sio refa jamani. Mtu kaangusha pale kama una moja na refa jibu.
Sasa refa bora ukimbie uwanjani.
Ibla achezesha mpira huo. Ibla yuko wapi?
Nani refa? Una uwezo urefa? Una uwezo urefa? Una uwezo urefa? Ndio. Ingia basi hapa.
Ingia ndani, ingia.
Nenda pale. Kwembe. Kwembe. Ana uwezo urefa huyu bwana. Mpeni urefa. Twende pale, twende pale. Kwembe. Ana uwezo urefa huyu, mpeni hapo ingie.
Refa wapi?
Huyo mzuri.
Watu wanataka kujua msije mkaja matatizo si akawa wapi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.